Basi malaika wa Mungu akaja akamchukua huyu jamaa kwenye ndoto, akamtoa mpaka nje kwenye ndoto. Alafu akamwambia angalia juu. Akaangalia juu akasema unasemaje? Akasema ninaona nyota. Ambia zihesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6 elfu. Anaanza tena kuhesabu ile ya kwanza, sema mbona umerudia? Sasa siwezi bwana mimi kuhesabu. Zoezi la kuhesabu nyota usiku mzima alishindwa. Akamwambia mimi nimeshindwa kuhesabu. Akamwambia sasa kama ambavyo umeshindwa kuhesabu nini nyota hizo, ndivyo ambavyo uzao wako hautahesabika. Hayo yote yanatokea kwenye nini? Kwenye ndoto. Mlango wa ndoto ukiwa safi, malaika wa Mungu. Ibrahimu kwa sehemu kubwa malaika wa Mungu alimtokea kwa njia ya nini? Ya ndoto. Mlango wa ndoto ukiwa msafi, malaika wa Mungu atakujilia. Mlango wa ndoto utakuwa safi ikiwa moyo wako ni safi. Jambo la kwanza. Mlango wa ndoto utakuwa safi ikiwa ufahamu, akili, mambo unaojaza kichwani kwako ni safi. Huwezi kutafakari mapenzi mpaka unalala alafu ukutane na malaika anayekuonyesha kwamba kuna Bwana na hamna. Watakuja majini mahaba, watakubaka. Usilale ukiwa unatafakari mtu. Unajua kuna wale watu ambao umekujikuta wakati unakaribia kulala namna hiyo ndio unaanza kutafakari unaowadai walivyokukwaza. Saa ya usiku ndo unakaribia kulala ndo unaanza kuwaza hivi alianza alinionaje? Ilikuweje mpaka anione alivyokuwa ananiona? Nimwache. Hapo ndio umekaribia usingizi, unaendelea nayo mawazo mpaka ulale. Alafu unangoja malaika aje kama kwa Ibrahimu. Bibi zako watakuja. I'm telling you. Alikuwa anaongeaje? Amenisemaje? Ameongea vitu vingi kwa kweli. Unaanza kusema cha kwanza alisema hivi, cha pili akasema hivi, cha tatu akasema hivi, cha nne akasema hivi. Yaani hivyo vyote alikuwa ananiambia mimi. Yeye naye ana roho ya kinyama sana yani. Huyu ni mwanadamu aliyekaribia kupitiwa na usingizi. Hivyo vyote anaendelea. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu mtu alikuwa ni mnyama kabisa yani. Kesho nikiamka sitamsalimia kabisa yani. Kuanzia kesho kila mtu achukue hatua zake, apite kushoto na kulia. Umeshapanga vitu vyote mpaka usingizi unakuchukua, upo kwenye hali hiyo. Alafu unasema namngoja Mungu wa Ibrahimu aseme na mimi kwa njia ya ndoto. Forget about that. Make your heart face clean. Simple, clean, clean heart. Na Biblia inasema wazi, wenye moyo safi watamuona Bwana. Simple, clean heart. Make your heart clean. If you manage to make that your heart clean, manake hakikisha pia na ufahamu wako ni clean. Angels sometimes they can visit you for deliverance. Simple, completely. Deliverance in your dreams. Unataka tu uje uwekewe mikono hapa ndo uanguke. Hivi naomba niulize swali, wangapi wamewahi kuota kwenye maono wanaombewa mapepo yanatoka? This is a sign what you face, it is a angelic ministry. Huwezi kudharau ndoto kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Yusufu baba yake Yesu, huu mlango wa ndoto ndo ulikuwa salama kwake. Hivi unajua siri yake ni nini? Moyo safi. Yusufu kwenye Biblia, ukitaka kujifunza mtu mwaminifu na mtu asiye na hila, msome Yusufu, mchumba wa Mariamu. Huyu jamaa achana naye. Yamkini hata na mimi ningekimbia ile kesi. I'm telling you. Mchumba anakuja kuambia nina mimba. Halafu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Halafu angalia mtu asiye na hila anasemaje? Amesema akaazimu moyoni mwake kumwacha kwa siri. Ili nini? Kwanza asimuumize, kwanza asimchafue, kwanza asimuharibu. Ili siku anawaza namna hiyo usiku kwenye ndoto, Mungu anayeangalia mioyo ya watu safi akamtokea kwenye ndoto akamwambia Yusufu, usimwache Mariamu mkeo, kwa kuwa mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Akasema nimeelewa. Alipoamka asubuhi akamchukua akamfanya mke wake. Yani simple hivyo. Akamchukua akamleta kwake. Mimi nimeenda kwao, sio kiroho, kimwili kabisa pale nimefika kwa kina Yusufu hapa, kwa kina Mariamu hapa. Ni mwendo tu, usichumbie mbali kama inawezekana. Bwana asifiwe sana. Hao ndugu, unajua ukipewa taarifa zao unaweza ukafikiri ni kama kutoka Monduli mpaka Dar es Salaam. No, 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 no. Ni mahali ambapo ni sawa na hapa na huo mlima mnaopanda hapo ndio nyumbani kwao. So tunagundua siri ya uchumba. Siku hizi ndoa za watu wengi Hazidumu kwa sababu watu wanachukuana bila kufahamiana. Kuchukua pia kujua background za watu wa kwao. Saa zingine kaa chini sana, soma background ya watu wa kwao. Mtu kama ana baba yake na mama yake, angalia namna ambavyo baba yake na mama yake wanaishi, utajua aina ya mke unayooa. Kama ana baba yake na mama yake, angalia aina ya baba na mama wanavyoishi, utagundua mume atakaye kuoa. Mara ya kwanza nilipofika kwenye ile pale, nimeenda kama mara tatu. Kila nikifikaga pale nasikia kichwani kwangu, hao watu walioana watu wa karibu, yani majirani kabisa, yani ya kuchumbia mbali, na kuna siri hapo. Hasa wewe unasali kanisa hili, watu wanaokoka hapa, wanajazwa Roho Mtakatifu, nataka ukaolewe Singida, ukaoe wapi? Mimi sijui, Mungu anaweza akakusaidia ukapata mtu sahihi, lakini tunahitaji kazi sana kukusaidia. We need serious effort to help you. Nilikuwa nataka nikuonyeshe namna huyu jamaa. Hivi unajua Yusufu hakuwahi kuona malaika face to face hivi? Yusufu baba yake Yesu, malaika wote ambao walimtokea Yusufu walikuwa wanamtokea kwenye ndoto. Na hii ni kwa sababu Biblia inasema alivyokuwa mtu wa haki, moyo msafi, moyo msalama, mawazo safi, mawazo salama. Angels were passing in his dream. Kwa hiyo awamu ya kwanza anaambiwa usimwache mke wako, mimba ni ya Roho Mtakatifu, akamkubali. Amen. Awamu ya pili Herode anaanza zile vurugu, si ndio? Za kutaka kuua watoto. Malaika anamtokea tena kwenye ndoto, anamwambia mchukue mke wako pamoja na mtoto mwende Misri. Ndotoni wanakaa Misri. Herode anakufa. Malaika wa Mungu anamjia mara ya tatu, anamwambia yule aliyekuwa anamtesa mtoto. Can you sense that? Nani ananisikia kitu nasema hapa? Yule aliyekuwa anataka kumuua mtoto wako ameshafanyeje? Ameshakufa kwenye ndoto. Anamwambia rudi sasa. Heshimu sana mlango wa ndoto. Kwa sababu we meet angels. Wengine wanaweza kaona deliverance kwenye ndoto. Wewe unafikiri mfano kama mimi hapa, wewe unafikiri wanaonihudumia mimi ni kina nani? Yusufu mara tatu malaika wanamtokea kwa njia ya ndoto. Wewe takasa mlango wako wa ndoto, ndio utaona malaika wanavyotokea.